Mapigano makali yaripotiwa leo hii Aprili 30 mwaka 2025. Waasi wa M23 AFC wanazidi kusonga mbele, wapo tayari maeneo kituo cha Kafinjo, barabara ya kuelekea kituo cha Bulumbwa hadi Lubarika. Inasemekana wengine walipanda kuelekea Rurambo, kuelekea nyanda za juu za Uvira. Licha ya ukakamavu wa waasi hao, umoja wa wazalendo Wazawaza unaendelea kupambana na kufuatilia adui hadi mwisho ili kuepusha ghasia za kivita. Huko Walikale kuna ripotiwa ongezeko la kutisha la vikosi na risasi za M23 katika maeneo kadhaa, haswa Kashebere na Kibati, licha ya makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyotiwa sahini huko Doha na Washington. Katika mahojiano na gazeti la The Telegraph la Uingereza, Corneille Nangaa alisema kuwa vuguvugu lake la AFC M23 ARC litaendelea kupambana licha ya kusainiwa kwa mkataba wa makubaliano ya kimsingi yaliyotiwa sahini mchini Washington kati ya Rwanda na DRC hadi Rais Felix Tshisekedi atakapoondoka madarakani au ajiuzulu. Tunapaswa kuzingatia maoni ya Wakongomani, alisema. Watu wa Kongo hawataki kusikia neno kama kusitisha mapigano, sio kwa sababu wanataka vita, lakini kwa sababu hawamtaki Tshisekedi madarakani tena. Hawapendi kusikia maneno kama mazungumzo. Hawapendi kuzungumza kuhusu kujiondoa kwetu. Mwisho wa kumnukulu.